Kwa majina ninaitwa Edward Kidemi Shirima. Ni meneja wa uwanja huu wa Mo Arena Bunju Complex Simba. Pia ni mtaalamu ambaye nimehusika katika kutengeneza hivi viwanja tokea mwanzo mpaka hivi leo mnayoviona. Haya mnayoyaona ni maandalizi ya uwanja kwa ajili ya mazoezi, timu kufanyia mazoezi kwa ajili ya msimu huu unaoanza Septemba hii. Tumeufanyia marekebisho makubwa uwanja na ndio tuko kwenye stage za mwisho kabisa. Nina imani kabisa kwamba mpaka kwenye tarehe 20 timu itakaporudi kutoka huko iliko itakuta kwamba uwanja uko tayari kabisa kwa ajili ya mazoezi. Sisi tunashughulika kutengeneza viwanja vya mipira. Tumetengeneza viwanja vingi kama ule uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliofanyiwa nusu fainali ya FA Kigoma, Lake Tanganyika pale Kigoma tumeutengeneza. Kwa hiyo sisi ni wataalam, tunashirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Tunaomba wadau wa mpira wa soka watutumie. Gharama zetu ni nafuu kabisa, wasiogope. Uwanja ni sheria ya mpira namba moja. Sheria namba moja ya mpira ni pitch. Kwa hiyo tunawashauri vilabu vyote vya Tanzania kwamba vitutafute, tuangalie kwamba namna gani ya kuweza kumiliki viwanja kama hivi. Ni rahisi tu, wasiogope gharama kwamba lazima uwe na mamilioni ya fedha ndio uweze kuwa na uwanja kama huu. Ni mipango tu na ile nia na kutambua kwamba sheria namba moja ya mpira na kuiheshimu. Sheria namba moja ya mpira wa Tanzania duniani kote ni kuwa na pichi. Hayo ndio ya kwangu.
Tatizo ni nini hasa?
Tatizo kubwa la viwanja vyetu ni uelewa wa matunzo. Watu wengi ambao wanamiliki viwanja unakuta kwamba wanachukua watu tu mitaani wanawaweka kwenye viwanja ambao hawana elimu ya utunzaji wa viwanja au sio wataalamu. Mtu anachukua tu mtu anamweka pale uwanjani, anamwagilia tu maji au anaangalia ni kwa yani ni kuokoteza, yani kwamba sio wataalamu wa kutunza viwanja. Ndio maana unakuta kwamba viwanja vyetu vingi vya Tanzania kwamba vinakuwa sio bora. Lakini mimi tu ni washauri kwamba hii inawezekana. Viwanja vyetu vya nyasi asilia ni viwanja bora na ni viwanja ambavyo ndio chaguo la kwanza la FIFA katika mashindano makubwa. Kinachohitajika ni ule userious na wale wanaomiliki vile viwanja, hususan tuseme kama CCM, unakuta kwamba ndio wanaomiliki viwanja vingi Tanzania. Unakuta kwamba fedha zikishaingia kuzitoa tena kuzirudisha uwanjani inakuwa kwamba ni kazi. Unaona, uwanja sio nyumba. Uwanja unahitaji kwamba kutunzwa, majani yanahitaji kwamba yatunzwe kama jinsi binadamu tunavyohitajika kwamba kujitunza wenyewe.